Angalia picha upande huu, angalia picha, ndio huyo mtu wa picha hapa. Smile kidogo. Wapi makofi kwa gavana jamani? Asante. Mtoma Sibio. Angalia, angalia sasa. Angalia kamera. Smile. Asante gavana.
Wewe saa hii mtu akikwambia unawe mikono, unaweza nawia ugali wenye iko kwa meza ama yenye wamealika.
Muche. Mucheba muche. Abamama muli kuchusa sindani mumakhono. Munachusa sindani. Asante sana kwa kuja siku ya leo kwa kikuza. 2027, Your Excellency, tuko na wewe na tunajua hawa mama itaweza kufanya kazi. Abamama muliwo.
Lelo sangalile gavana mukhono ikulu. Kwa majina naitwa.
Smile, Sadiki songa kando. Wapi makofi? Asante sana. Mheshimiwa Gavana, nitakuomba tusonge upande wa kuku.
Nashukuru waziri wetu wa National Treasury ambaye ni FCPA John Mbadi kwa kutoa pesa za mwezi wa sita. Jambo ambalo ningeomba ni kwamba through the office of the Minister for the National Treasury and the Controller of Budget, I want to request you to extend the closure of IFMIS ili tuweze kupata approvals in time kufanikisha the payments of the outstanding contractors. The closure of IFMIS, my request is to do extension by 2 weeks. Tuwe na wiki 2 hadi tarehe 15 mwezi wa saba. Once the IFMIS is still open up to 15th, that is the only way we can absorb the money. Kwa sababu tunajua financial year inaisha leo, and without extension of the closure of IFMIS itakuwa vigumu sana kulipa contractors wetu kuanzia kesho. So the only way for us to pay is IFMIS must be extended the closure by 2 weeks. Hiyo itasaidia wale wote ambao wanahusika kwa shughuli ya kulipa macontractors wetu na pia wakulima wetu waweze kupata ile nafasi ya kuwalipa.
Nimeona hapa OCPD, DCI, nyinyi msishtuke, sisi ni viongozi experience. Mimi nimekuwa kule bungeni 10 years. Hii maneno ya kuambia ati wewe shoot, shoot, shoot. Wewe usijaribu hiyo maneno. Tutapambana nayo mbaya sana. Wewe usisikie hiyo maneno. Na mimi naheshimu Raila Amolo Odinga, amesema hakuna hiyo order shoot to kill. Watoto wakifanya demonstration wacha wafanye peacefully. Mikora ikiingia ndani, shika hiyo mikora. Lakini ule askari atashoot mtoto auwe, tutapambana naye through private prosecution mpaka kotini.